Mama, kile ambacho Zuchu aliandika kulalamika baada ya kina Juma Lokole show ya Mashamsham kumzungumza masuala ya ndoa, akaandika mengi sana kuumizwa na kile ambacho kimetokea. Nataka nijue kama mzazi, baada ya kuona yale mazingira na Zuchu anaona kama watu wanamshambulia sana na vitu kama hivyo, uliichukuaje na pengine unalipi la kuambia watoto wako?
Nichukue mambo ya kawaida hayo, yes msanii. Hayo mambo ya kawaida, yeye msanii na atazungumzwa na wale wote vijana wanajuana, kwanza wamesoma pamoja, wanajuana, wakikaa watarekebishana. Mambo ya watoto imenihusu nini? Upuuzi wao. Mimi hukunihusu upuuzi wao.
Wewe Juma unazungumza naye?
Nisizungumze naye kwa sababu gani?
Nasikia
Sasa Juma si mwanangu tu nisizungumze naye, ngombane naye.
baada ya kutokea hili Juma amefukuzwa kazi, kasimamishwa kazi.
Mimi sijui. Mimi sijui, mimi siko Wasafi.
Ni Hadija huyu jamani.
Mimi siko Wasafi. Mimi nimeona tu kasema nimesimama napumzika kidogo na amepumzika kwa nini kamuulizeni mwenyewe. Yeah.
Zuhura akwambiaje yanayoendelea?
Aniambie nini?
Mama yake kipenzi chake.
Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako kitu cha kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi. Akupende tu wewe mwenyewe mwanangu akupende basi.
unasikiaje unapokuwa unamwambia kwamba ni king'ang'a?
Nani?
Zuhura.
Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a?
Eh, unapomwambia yule king'ang'a.
Sasa kwa king'ang'a nini sasa?
Sasa ng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye Mashamsham.
Kama kazungumza sasa kamuulize. Kama yeye kazungumza kamuulize.
Tukamuulize.
Asante sana, mkapumzike.
Haya.
Asante sana mama.
Haya.